Ambao wana kauli nzuri sana za kumzungumza Mtume na kuizungumza hadhara hii. Lakini mimi nafikiri ukipitia hizi ilmu za usuli kuna kitu kinaitwa al-khas na al-am. Hivi vitu katika kanuni zake wanasema idha iltaqa al-amu wal-khasu quddima al-khasu, ikikutana khas na am, kwa maana kitu maalumu kimoja ama vitu jumuiko, basi hutangulizwa kwanza kimoja. Na ukifuatilia introduction ya MC alisema tunaanza na mwenyeji, japo sijawa mwenyeji bado, lakini ni mwenyeji kwa waliokuja, wageni waliotoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo bado unasimamia pale pale kwenye mtihani, lakini insha Allah kwa fadhila za Allah na kwa ridhaa zenu mashekhe na mashekhati kama wapo, basi insha Allah nitaweza kile ambacho nimekikusudia kukisema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Mimi nisizungumze sana, lakini hapa nimetanguliza shairi. Shairi hili hili iwe basi ndo habari nitakayoizungumzia, iwe basi. Hili shairi lataka akili sana kwenye kulifasiri, na linataka akili kwa wanaolisikiliza kulielewa, kwa sababu ndani yake kuna maana ndefu sana. Huyu bwana beti ndefu sana, lakini alivyoianza alisema hivi: ajaban liqaumin yaz'umuna dhalalatan farahi bimaulidika alazimi. Ajaban, ajabu kubwa sana iliyopo katika dunia. Ajabu gani? Liqaumin, ajabu iliyopo ni kwa watu, yazumuna dhalalatan, wao hudhani na hudai kuwa haya yanayofanyika ni upotofu. Heo huzungumzwa upotofu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ndo twamtukuza hapa, yeye alituambia hivi, katuachia kauli hiyo, wenye akili wote watatuelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, majitamaati ummati fi dhalala. Ukisoma lugha kila herufi ina maana yake na ina matawi yake. Sasa kaitafute maana ya fi, alafu utaelewa vile fi ile pale ya kusudiwa kitu gani. Hauwezi kukusanyika umma wangu kwa lengo la dini alafu likaitwa jambo la upotofu. Sasa huyu mshairi yeye asema ajaban, ajabu kubwa sana, liqaumin, kwa watu, yazumuna dhalala, wanaodhani ama kudai kuwa jambo linalofanyika hapa ni jambo la upotofu sana. Farahi, hivi upotofu wangu mie ni furaha yangu, bimaulidika alazimi, kusherehekea mazazi yako wewe Mtume matukufu. Kaweka swali, halafu asema jahalan, hufanya haya mambo kwa sababu pengine kutotambua sharafu ya kitu. Na nilipotanguliza hapa katika hii kauli mukadima wa Kiswahili nilisema na kumtakia rehma za ziada Mtume. Kwa nini ziada? Inakuwa ziada kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo bosi wetu sisi viumbe wote. Hili swali niliwahi kuliuliza pale Watania na majibu yalipatikana, lakini wengine hamkuwepo. Niliuliza hivi, hivi kuna bosi anayetumwa na mwajiri wake, alafu mwajiri akaja kumlipa yule aliyemwajiri? Narudia, Bosi kakuajiri wewe, yani wewe ni mtumishi pale, halafu wewe mtumishi unamtuma bosi wako, alafu bosi yeye ndo anatoa mshahara anakupa. Ushawahi kuona bosi huyo? Swali limekaa sawa eh? Kama bosi hayupo, basi sisi tunamtuma bosi Mwenyezi Mungu na anatulipa. Pengine Kiswahili kikakaa vibaya kwa kutonielewa, lakini nakifafanua mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo aliyetupa habari ya kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Unaona, mnadhimu wa aya inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ndo anakutumeni nyie pamoja na mimi ninayesema. Anatuambia sisi, kaanza na habari kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wake hufanya kazi ya kumswalia mtume, halafu akaweka ya ayyuhalladhina amanu. Jamani, hapa kuna kundi la watu maalumu, hiyo ndo khas. Al-am urida bihil khas. Hiyo imezungumzwa kama umum kwamba watu wote, lakini wanakusudiwa watu fulani. Ya ayyuhalladhina amanu, sio enyi watu, nyie mlioamini tu peke yenu. Sallu alayhi wasallimu taslima, mswalieni mtume. Tumefahamiana hapo? Mwenyezi Mungu katuambiaje? Nyie mswalieni mtume. Manake nini hiyo? Fi'lu amri. Mungu anatuamrisha. Halafu sie kwa ukosefu wetu wa adabu tunamwambiaje tena Mwenyezi Mungu? Allahumma salli wa sallim alayhi bi ayi sighatin kanat, eh? Kwa tamko lolote tutakalolitumia. Yeye Mungu kakwambia nyie mswalieni mtume, na sisi tunamwambiaje tena Mungu? Mungu mswalie wewe. Ndio tafsiri ya hayo maneno. Allahumma salli ala Muhammad, Mwenyezi Mungu teremsha rehma kwa Muhammad. Ala, si yeye ndo katuambia tumswalie mtume? Ina maana kungepatikana kauli ambayo hatumtumi Mwenyezi Mungu, ije moja kwa moja Mungu afanye malipo. Lakini sisi tunamwambia yeye aliyetuambia mswalieni, na sisi tumwambiaje? Mswalie wewe. Sasa nenda katika tafsiri za watu wanaotambua maana ya aya. Mmoja akwambia hivi, maana qaulihi ta'ala, maana ya kauli ya Mwenyezi Mungu alipotuambia sallu alaihi wasallimu taslima wa nahnu biqaulina Allahumma salli alayhi. Hii katika nahau huitwa fi'lul amri naqis, sio fani zipo ziko tele, sawa. Fi'lu amri an-naqis, kwa maana unamwamrisha Mungu lakini haijakamilika, ni mapungufu. Ina maana wewe huwezi kumtuma Mungu, lakini inaitwa amri japo mapungufu, si ni amri nayo? Sasa wasema maana yake ni nini? Maana yake la yaarifu mada haqiqatan nabi illa khaliquhu, hakuna yeyote anayetambua swala sahihi ya kumswalia mtume. Hakuna mtu yeyote anayetambua utukufu wa mtume isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na ndo maana katutuma tufanye, na sisi tunamtuma afanye mwenyewe. Halafu malipo anatoa nani? Anatoa huyo huyo. Ina maana ndo umemtuma bosi wewe, afu mshahara unatarajia kwa bosi uliyemtuma. Unaandikiwa barua 30 za kufukuzwa kazi. Ile moja ile wafanyakazi kuwaambia kule, e bwana, ipesti vizuri, hana adabu huyu. Pengine umemwambia tu bosi, nisogezee hicho kiti hapo, kesi yake sio ndogo hii. Lakini Mungu hayuko hivyo. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye lile shairi letu kwamba jahalan, hiki kitu pengine hufanyika kwa sababu ya kutojua masikini.
Anna dhalika bid'a, sababu kubwa kwa sababu ya kuitwa bid'a. Na hili neno bid'a ndo linasumbuaga sana ili kwenye midomo ya watu. Sasa hivi unaweza ukamsikia mtu akakwambia mimi tangu utoto nasoma mpaka sasa hivi. Kwani ukisoma miaka mingi ndo kufanyaje? Ndo washekhe kwa sababu ya miaka mingi? Na endapo utamuuliza tu kitabu gani ulichofikia wewe tangu miaka yote unasoma, atakwambia nimefikia Hadiyatul Mahadia. Hadiyatul Mahadia ni sherehe kubwa ya Muqaddimatul Hadharamia. Lakini pengine tu wasiofika huona ajabu sana hapo kwamba kawa shekhe mkubwa akafika kile kitabu hicho, wenzako tushasahau hata mwaka tulosoma hatujui, mpaka tukaangalie tuliandika mwaka gani tulikisoma. Sasa tuko kwenye mashindano, tuko kwenye nini? Kutengeneza dini. Na dini inatengenezwa kwa kumjua nani? Mtume. Dini inatengenezwa kwa kumjua nani? Kwa ushahidi wa Qur'ani. Yasema hivi, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mtume anaagizwa na Mwenyezi Mungu, sema hivi, kama nyie mnampenda Mungu nifateni mie kwanza. Maanake mpendeni kwanza mtume, ndo mapenzi ya Mungu yatakuja. Unafiki utakaokuja mkubwa sana kusema mi namjua sana Mungu na mheshimu sana Mungu, halafu mtume umjui, una dini. Dini hapo hauna. Kwa hiyo nikishuka kwenye hili shairi ili nisicheleweshe muda, mshairi huyu aliyeka maswali akasema hivi, inkana ta'dhimu nabii jarima, ikiwa kumtukuza mtume, mbona msemi sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad, na ninakupenda faida. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, raghima anfu man dhukirtu indahu walam yusalli alai, jitu lililoangamia kwenye ulimwengu ni mtu ambaye ninatajwa afanana kama vile ametajwa na muziki, kasa kanyamaza zake kimya. Mtume akitajwa atakiwa kuwe na vibe la kutosha hapo, kwa sababu anatajwa Mtume Nabii Muhammad. Namna hiyo atakiwa unaacha usingizi anapotajwa mtume, unazungumzia bahari nyingine. Kwa hiyo asema hivi, inkana ta'dhimu nabii jarima, ikiwa kumtukuza mtume sallallahu alayhi wasallama ni makosa. Wa muadhimul hadi ladaikum mujrima, na yule anayemtukuza na kumheshimu mtume kwenu nyie huonekana ndo ana makosa makubwa na kuitwa kafiri moja kwa moja. Lakini wadukhulukum baital yahudi ibada, lakini kuingia nyie mlivyoingia kanisani kule ikawa ni ibada. Na ninakupeni kisa hii, ndio maana nasema hili shairi linataka akili sana. Hili shairi, hicho kipande hicho, Wamarekani waliwahi kupeleka barua sawa Saudia kwamba mashehe wanatakiwa wawe na kikao na watu wa Marekani. Mashehe walitoka wa Saudia, hao wanaojiita Waislamu, kwamba wao wakisema ndo wao ndio wenye dini yao. Walitoka mashehe wao wakaenda mpaka kule Marekani. Marekani walipofika wakaambiwa mkutano huu huwa hauzungumzwi nje, wazungumzwa kanisani, madhabahuni. Sasa ushalipiwa tiketi ya ndege, ushakuja mpaka Marekani, unafanyaje hapo? Lazima utii amri hapa. Mabwana wakaenda, tafanyaje? Ukawauliza andharura dharura tudinia, hiyo ni dharura ya kidini. Afu hili neno linakaa kishamba shamba sana, kila anayesimama ukiwauliza na kuambia ni dharura ya dini. Dharura kwenye dini ni mara moja tu, ikizidi mara moja haramu. Yule aliyeruhusiwa ale nguruwe, Muislamu yeyote amekatazwa asibebe.
Usije ukasema nyama hii tamu hii ninabeba, ngoja nitaenda kuipeleka nyumbani. Hii utakaobeba haramu, kula hiyo hiyo uliokula. Ikizidi hiyo unayobeba kuanzia hapo ni haramu. Kwa hiyo dharura ni mara moja tu katika dini. Lakini wao walianza na mambo ya picha. Kupiga picha haramu, kupiga picha haramu, kupiga picha haramu, kupiga picha haramu. Haya baba, tumewasikia wenye dini yenu. Wakaja, jamani, mbona mapiga passport size imekuwaje? Passport size dharura tu dinia. Dharura ya dini tunavumilia, moja hiyo. Wanakwenda wanakwenda, mwisho wana vitambulisho vya taifa. Mabwana, imekuwaje? Dharura ya dini, mbili hizo. Sasa hivi tumieni akili sasa muone kwamba upumbavu unatendeka wapi. Kwamba ukiangalia shilingi 1000 ina picha. Si, picha si ndo haramu au? 1000 ina picha, 2000, 5000, 10,000. Tuwaambie mabwana, ukitembea na picha ni haramu. Kwa hiyo anzia sasa ukiingia msikitini, hela weka mlangoni, ingia msikitini ukaswali. Watazieka? Ushawahi kuona wanatoa hela wanaweka nje? Unafiki. Kwa sababu unazungumza kitu usichokitenda. Kama picha haramu kwenye 10,000 kuna picha mle. Toa pesa weka mlangoni, ingia msikitini bila hela, ndo tukujue wewe unazungumza kitu unachokifanya. Sobutu yao. Na ndo kwanza anatita kabisa la pesa, mapicha tele. Ukawauliza atakwambia dharura ya dini. Hii dharura mbona zinakuwa nyingi? Kwa hiyo undo tutakachozungumza tunakuvumilieni tu, tunanyamaza kwa sababu tushaona akili zenu zimekaa nyuma. Sawa? Maana katika Qur'ani nini akili zimetajwa namna tatu. Kuna nuha, liuli nuha ipo mle, sio? Kuna ulul albabi na kuna watu aqlu tu. Ndo shule unasema mtu kwenye kichwa chake ana akili za aina tatu, yani ubongo. Ubongo wa mbele, ubongo wa kati na ubongo wa nyuma. Sasa na kwenye Qur'ani hapo ukiona mtu hafikirii, akili ziko huku kichogoni. Lazima uwe na akili za ziada. Sasa huyu bwana, mabwana mashehe wameitwa na wamekwenda, ukafanywa mkutano na kila kitakacholetwa pale unatakiwa ule, ndo dhifa ya pale madhabahuni. Lazima ule, usijitie ushehe wako, si ndo tumekulipia. Sawa? Ndo shekhe anauliza, ikiwa sisi kumtukuza mtume, hamjasikia hapo? Kumtukuza mtume, bwana, ikiwa sisi kumtukuza mtume ni makosa makubwa sana. Wa muadhimul hadi ladaikum mujrima, halafu anayemtukuza mtume huwa ni kafiri kwenu nyie. Wadukhulukum baital yahudi ibada, lakini nyinyi mlivyoingia kanisani hakuna neno, nyinyi Waislamu. Sasa shekhe anauliza, faliman idhan khalaqal ilahu jahannama, hii jahannamu kaumbiwa nani? Anayefanya maulidi au aliyeingia kanisani? Tujibu hapo, msiwaogope, mtajibu mimi mwenyewe niliyesema. Sawa, mimi mkorofi mwenzao, mimi ninajibu mwenyewe kule nyumbani. Kwa hiyo nyinyi jibuni tu, atanifuata mie ndo nitajibu, wala hayawafuati nyie. Nani kaumbiwa moto, aliyekwenda kanisani au aliyefanya maulidi? Nyie Waislamu mnaruhusiwa kuingia kanisani? Kama mruhusiwi, si haramu kwenu nyie? Haya, tunaomba sasa njia za uharamu wa maulidi ndio tunazozitaka sie. Lakini wamepayuka, mishipa imewasimama, sijui ataka tumtukuze nani. Anauliza tena swali, ninamalizia mada yangu. Anauliza tena kwenye hilo shairi, anasema hivi, in kana ta'dhimu nabiyyi, ikiwa kumtukuza mtume sallallahu alayhi wasallam ni makosa makubwa sana, basi faman, nyinyi mnataka tumtukuze nani? Kama tunakatazwa tusimtukuze mtume, illa nuadhim sayyida dunya faman, ikiwa kosa kumtukuza mtume, mwatakiwa tumtukuze nani sasa? Manake hapa tumtaji baba wa mtu, tunamtaja mtume tu, sio? Mtume wewe ndo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu tumtukuze sana, tena bila kiwango maalum. Bidhalika faliyafrahu, Ukipata shida wewe tafuta elimu za fani, ziko tele zimejaa kwa watu. Kuna kitu kinaitwa tatliki na kuna kitu kinaitwa taqyid. Tatliki ni kitu kuachwa huru na taqyidi ni kitu kimewekwa mifumo maalum, usifanye zaidi ya hivyo. Sasa kwenye hiyo aya hakuna kaidi hapo, hakuna kifungo, iko itlaq. Kila mtu afanye anachojisikia. Wewe ukiona inafaa ukajifungia chumbani, ya Allah ya Allah, umetuletea mtume, fanya. Sawa. Wewe ukiona hii nitakuwa namtukuza mtume, wewe nenda zako. Anayefanya bidaa kalale huko. Si kila mtu ana bosi wake anayemlipa, au sio shekhe letu? Mabosi wao ndio hiyo. Ndio nasema isaatul imriqiya. Isaatul imriqiya asharrun min mamlakatil faraina. Mabwana wale wanasema ubaya wa Wamarekani waliowatuma hawa watu ni hatari sana, bora angekuja Firauni akaendelea kutuambia yeye Mungu, wangepatikana watu wangempinga. Sawa? Sasa mtu anakuambia kufanya maulidi ni bora aliyezini. Hivi unaona wana akili sawa sawa hawa? Hamjasikia nyinyi? Anayefanya maulidi ni bora mzinifu. Kweli jamani? Mzinifu ana hukumu zake. Tunakutandika mikwaju 100 usiyeoa au kuolewa. Tunakupiga mawe mpaka ufe ulioa ama kuolewa. Hukumu zake zinajulikana kwenye sheria. Haya, hukumu ya anayesoma maulidi, maana aliyekuwa bora mzinifu, tunaziomba basi tupigwe. Sawa? Kwa hiyo nyinyi yaacheni tu kama yalivyo. Sawa eh? Yaacheni kama yalivyo. Hilo swali nimewaachia, mtajibu wenyewe. Aliyeingia kanisani na ushehe wake kule akaenda kula vitu vya madhabahuni, na anayefanya maulidi hapa hakuna dhambi. Mimi sijaona au hamna kukonyezana. Si unaona wanaume wameangalia huku, msigeuke, sawa? Huku huku. Unaona wanaume wamekaa kistaarabu, anaangalia huku, kina mama anaangalia za huku. Ina maana kuna heshima na taadhima kubwa ya Mtume. Ina maana bado tuko kwenye nini? Utaratibu wa dini. Sasa wewe uliyekwenda kule shekhe, kule kwa wenzetu dini yao kuvaa vimini hakuna uharamu au vipi shekhe? Si tunavaa tu. Haya shekhe, ndio umekaa pale unatoa fatwa yetu, tuambie unasemaje shekhe kwenye hili swala? Ushalipiwa tiketi, lazima umpendelee yule. Si tiketi kalipa yeye. Ndio naanza, unajua hii kwenye dini yetu wallahi aya ipo ila nimeisahau sahau kidogo. Aya ipo kwenye msahafu lakini kaisahau kidogo. Matatizo hayo. Sasa muadhimul hadi, anayemtukuza mtume, wa man dakhala baital yahuda, na yule aliyeingia kwenye nyumba ya Mayahudi akafanya misa mle. Wakisimama lazima usimame, sio? Wakisimama lazima usimame, wakikaa lazima ukae. Ndo anauliza faliman idhan khalaqal ilahu jahannama, hii jahannamu kaumbiwa nani? Majibu kila mtu atakuwa nayo mwenyewe. Mniwie radhi kwa kuwakosea adabu na tabu kidogo, mtusamee, sawa? Maana yule anasema hivi, idha zadatil mahabbatu saqata al adab, mahaba yakizidi na adabu nayo huwa nayo inakuwa chache sana. Kwa hiyo huenda sio huenda, mimi najua nimekosea, zipo sehemu kuna watu nimewachukiza, lakini Mwenyezi Mungu kwa baraka za mtume na kwa sababu tumekuja kwenye maulidi ya mtume, lazima tuwaambie haya maneno, kwa sababu watu wa sasa hivi huchukuliwa tu. Mtu akishakuja kile unachofanya kile ni bidaa kile, anakaa vizuri, kumbe bidaa. Wallahi nilikuwa sijui. Wewe uliichukua hiyo unaijua bidaa kitu gani wewe? Mimi niwape faida SHMC, naomba radhi. Nampa faida mtu kwenye bidaa. Maana tukishawaambia bidaa kwenye lugha na kwenye sheria naona bado hawajatuelewa. Bidaa anarudi kwenye nahau, ndio naona tutaelewana vizuri. Bidaa ukisema kullu bidaa, hilo neno limekaa kwenye mudhafu na mudhafu ilaihi. Na kanuni ya mudhafu na mudhafu ilaihi ni maarifa. Na maarifa huwa ni juzui, na kanuni ya juzui huwa ni nini? Kanuni ya juzui inasema yumtana itbaqu an akthari min misdaqin wahidin. Hii sio mafuhumu dhihini. Hayo mambo ya kifani ya kilugha. Tutaambiana vizuri tukikutana siku nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.